Up by the Spirit.
Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu akamweka juu ya kinara cha hekalu. Huyu ni Yesu alichukuliwa.
This is Jesus. Jesus was led.
Unajua kuna wakati mwingine shetani anaweza akaja akakuchukua
There are times Satan can come and lead you out.
kimawazo, akakuchukua.
He can guide you in terms of your thinking.
Saa zingine ukicheza anakuchukua mwili mzima.
Sometimes you're not careful, he can take you wholesale.
Yaani mwili mzima unaenda kuyafanya mapenzi ya shetani.
You know, the whole body.
Mwili mzima.
You go and commit, you go and do the purpose of Satan.
Huku unajitia moyo na maandiko. Kwa hiyo ukisikia watu wanasema shetani alinipitia, usiwashangae.
So when you say, Satan, just bypass me.
Usiwashangae. Ni kweli alimpitia akamchukua. So usiseme shetani alikuchukua mkaenda wapi? Anajua alipoenda na shetani.
Say, okay, where do you go with Satan?
Lakini in a real sense alikuja akamchukua. Unajua system za giza katika kuchukua watu.
Do you know the system of darkness in leading people out?
Na unajua kuresist.
And do you know jinsi ya kupingana na hiyo mfumo?
Do you know how to resist? Kwa sababu kuna watu wengine anawachukua kwenye mawazo,
Because some people, Satan takes them in their thinking.
anahakikisha alichokupitisha kwenye hayo mawazo miaka 5 mbele ndio kitavunjika, hakiwezi kuvunjika haraka.
It makes sure what is injected in that mind.
Kuna watu wengine anawachukua mzima mzima, yani wewe na wigi lako hivyo hivyo na viatu vyako. Wewe
Satan takes some people wholesale as they are.
unachokuja kujikupa kwenye tukio la giza,
You only find yourself in an event of darkness.
unatimiza mapenzi ya shetani
You are doing the purpose of Satan,
na hata nguvu ya kukataa huna.
and you don't have the power to resist.
Kumbe amekuja akakuchukua.
Not knowing Satan came and led you out.
Kumbuka shetani hana hatima njema, so hawezi kukuongoza mahali pema.
Remember, Satan cannot lead you to anywhere good.
Kumbuka pia shetani hana msaada wa kweli,
Remember, Satan has got no true help.
hivyo hawezi kukupa uongozi wa kweli.
So he cannot give you true guidance.
So kuna sometimes endelea kusimama kwenye ulimwengu wa roho, pangua kila uongozi wote.
So sometimes continue, continue, reject any spiritual guidance.
Usisahau hichi ninachokuambia, pangua kila uongozi wote.
Take it out.
Usimpe advantage ya kukuongoza,
Don't give Satan advantage to guide you.
maana akipata nafasi ya kukuongoza utalia machozi.
If Satan gets chance to guide you, you'll cry in tears.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus Christ. Nami nasimama kwenye madhabahu hii usiku wa leo, malango ya masaa haya, ninaukemea kila uongozi wa kipepo.
Thank you, Jesus. Amen. Amen.
Ninaulaani kila uongozi wa kipepo kwenye ofisi za watu, kwenye ndoa za watu, kwa watoto wa watu.
Amen. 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 Amen.
I command that demons to die now.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Namba 3, unaweza kuongozwa na Mungu.
You can be guided by God.
Zamani tulikuwa tunaimba, uniongoze ewe Bwana, nitatembea na wewe, nikumbatie nishike.
In the old times, you used to sing,
Mungu anaweza kukuongoza
God can guide you.
ikiwa tu utampa nafasi.
Only if you give him chance.
Hiyo ni namba 1.
That is number one.
Mungu atakuongoza ikiwa utampa nafasi.
God will only guide you if you give him chance.
Namba 2, Mungu atakuongoza ikiwa utamwamini.
Second, God will guide you if you believe in him.
Namba 3, Mungu atakuongoza ikiwa uko tayari.
Three, God will guide you only if you are prepared.
My God. Umesikia hivi vitu vitatu?
You hear these 3 points.
Mungu hawezi kukuongoza ikiwa haujampa nafasi.
God cannot lead you if you are not giving him chance.
So anaweza akawepo pale lakini asikuongoze kama hajapewa nafasi.
God can be there but cannot guide you if you don't give him chance.
Mungu anasema ukimwambia sema.
God says if you ask him to do so.
My God. God speaks when you want him to speak.
Mungu anaongea unapomtaka atamke.
Anasema niite nami nitakuitikia.
He says, call me and I'll answer you.
Siitikiwa sioita.
I cannot answer people who don't call me.
Ombeni nanyi mtapewa. Atokee mwenye kuomba ili Mungu atokee ajibu.
Ask, it shall be given.
So ukitaka uwe na chini ya uongozi wa kimungu, kuna mambo matatu ya msingi, mpe nafasi.
So if you want to be under spiritual guidance, there are three things.
Na nitakuonyesha leo njia anazotumia Mungu kusema na watu.
Give him chance. I'll show you ways God uses to talk with people.
So cha kwanza, ili Mungu amuongoze mtu lazima ampe nafasi.
For God to guide someone, someone must give God chance.
Ni kweli ninaweza kufanya hichi kitu, ni kweli nina nguvu nacho, yamkini na fedha ya kufanya nayo, lakini kila kitu naweza kufanya, but I want to hear from God.
Truly, I can do this. Truly, I have the power and I have the money. But everything I can do. Lakini nataka nisikie kutoka kwa Mungu.
Nini Mungu anasema?
What God says.
Serious, you take 7 days fasting, God say something. Sema kitu juu ya hii kazi.
Siku saba unakaa unaomba, ukiomba Mungu, speak a word about this work.
Nitakufundisha vichocheo vya Mungu kusema.
I'll teach you the catalyst for God to speak.
Mungu anasema ikiwa amepewa nafasi.
God speaks when he's given chance.
Anaweza akawa kwenye maisha yako Akawa anahusika na vitu vyote vile unavyomkaribisha ahusike navyo.
It can be in your life. It can be involved with everything.
Oh Jesus Christ. Lakini kuna maeneo kama utamzuia asifike, hatafika.
But there are certain areas, if you block him from coming, he will not speak anything.
Unaweza ukawa na Yesu anayehusika na moyo wako lakini sio mfuko wako.
You can have Jesus who is about your heart, but not your pocket.
Na ndio nikasema ya kwamba anaweza akaja kusemesha toa hicho ukajisikia vibaya.
And that's why I can come and ask you, give that, and you feel bad.
Na saa zingine ukajifikiri kama sio Bwana amesema.
And sometimes you might think God has not spoken.
Hivi ni Mungu kweli au ni mimi mwenyewe?
Is it really God? Or maybe it's my own thinking.
Sio mawazo yangu kweli haya?
It's not my thinking.
Ni kwa sababu ana limitation ya kusema.
This is because God is limited in terms of what to speak.
Sema amina.
Amen.
So inategemeana na ulivyompa nafasi, lakini pia inategemeana na namna ulivyomwamini.
So it depends on how you give him a chance. It also depends on how you trust him.
Unamwamini kiasi gani?
How do you believe in him?
Unaamini atakufikisha mahali
Do you believe God will take you to a place, or you are just testing?
au unajaribu? Na ilishaandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
It's written, don't test your God.
Mimi namwamini Mungu, sijaribu.
I believe God, I'm not tempting him.
Anything I want to involve him, I believe him.
Chochote ambacho nataka nimuhusishe, ninamwamini.
Hawajanisikia kitu nasema. Chochote unachomhusisha Mungu muamini, kitafanikiwa.
Whatever you want to involve God, believe, and it's going to pass.
Usijaribu, muamini.
Don't try, but believe in him.
Ndipo utakapoona namna ambavyo atakusaidia na atakutetea.
That's when you see the defense of God.
Atasema au atakuwezesha kwa sababu umemwamini.
God will empower you or will speak to you because you have believed in him.
Usijaribu kama atasema au atasema.
Don't test whether or not you will.
We amini atasema.
Just believe he's going to speak.
Hujasoma ndio anasema na kila amwendeaye Mungu lazima aamini.
The Bible says whoever goes to God must believe that he is.
Kwanza aamini kwamba Mungu yupo.
He has to believe that God is.
So huwezi kuruhusu kuongozwa na kitu usichokiamini kama kwanza kipo.
So you cannot allow to be guided by something you don't believe in.
Lakini zaidi ya yote, namba 3, ili Mungu akuongoze lazima uwe tayari.
Above all, for God to guide you, you must be prepared.
You must be ready.
Lazima uwe tayari.
Asije akupeleka kwenye bahari ya Shamu ukataka kurudi Misri.
It should not take you to the Red Sea and you want to come back to Egypt.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kwa sababu ye anasema ni kweli nitakuongoza katika njia za haki. Kuna njia zingine atakupitisha hujapanga.
Because he says, I'll guide you in the way of righteousness. There are other ways you have not planned.
Maana kuna vitu vingine atakwambia hichi acha, lazima uwe tayari.
There are things we tell you, stop this, and you must be prepared.
Ni rahisi sana kufurahia uongozi wa kimungu lakini una gharama yake.
Very simple to be happy with the guidance of God, but there are costs.
Lazima uwe tayari.
You must be prepared.
Kilichoua Israeli jangwani ni kukosa utayari.
What killed Israelites in the wilderness is that they lacked preparedness.
Wanapita barabarani na mnasema hivi huyu Mungu
They are on the journey and they're saying, does this God take us this way?
ameamua atupitishe huku jangwani, kwenye maji, kwenye nini?
In the wilderness, where there is no water, there is no so.
Huyu Mungu wa namna gani?
What this one is?
Sisi hatumwamini hata kama ni Musa.
We don't even trust him now, even if Moses.
We Musa ndo unataka utuue huku.
This Moses wants to kill us.
We ndo umetuleta huku.
You brought us to the wilderness.
Mungu akasema wananungunika, ongeza miaka.
God said they complain. Add more years.
Kizazi chote ikafia jangwani.
So the whole generation died on the wilderness.
Unapotaka Mungu akuongoze lazima uwe tayari. Be ready for anything.
When you want God to guide you, lazima uwe tayari.
Ibrahimu alikuwa tayari kutoka kwenye nyumba ya baba yake.
Abraham was ready to go out of his father's house.
Hiyo ni namba 1, lakini zaidi ya yote mbele alikuwa tayari kumtoa hata Isaka.
But that is one. Above all, he was ready to give even his son Isaac.
Ai, hata shetani mwenyewe ukitaka kuongoza inabidi uwe tayari. Unaweza ukajitoa hadi wewe mwenyewe sadaka.
Even if you want Satan to guide you, you must be ready.
Kuwa tayari Mungu akuongoze.
Be ready, God to guide you.
Maana saa zingine atakuja nje ya mawazo yako,
Sometimes God will come beyond your ideas,
nje ya ulivyotaka, nje ya ulivyotegemea.
beyond what you expected, side of your desires.
Ibrahimu alishangaa tu, anaambiwa unanipenda Ibrahimu?
Abraham was surprised, said, do you love me, Abraham?
Akasema Bwana mimi nakupenda sana. Sasa mchukue mwanao, mwanao pekee, mwanao mpendaye, kanitolee sadaka.
Said, God, I love you. Okay, now take your beloved son. Take your beloved son, the only one son, the one you love, and give him an offering.
Ibrahimu angetafuta mahali penye reference kwenye Biblia asingepata, maana kulikuwa hamna.
Abraham could not get reference in the Bible about that.
Wewe sasa hivi unaanza kutafuta kwanza reference kwenye Biblia.
So now you are looking for reference in the Bible.
Ibrahim mwenyewe angetafuta reference asingepata.
Abraham could not find any reference in the Bible about that case.
Lakini hakuogopa, alisema as far as I hear this is the voice of God.
Lakini alisema kwamba kwa namna nasikia sauti ya Mungu.
Ili ya kwamba najua hii sauti ndio iliniambia toka. Hii sauti tena inaniambia mchukue Isaka. By enemies I have taken him. Sharabakataya bahadaka. Mungu anatafuta watu walio tayari kuongozwa na yeye kwa gharama yoyote.
God seeks people who are ready at any price.
Ikikosi hata maisha yao waende.
Even if it takes their life, that they should move.
Ibrahimu akaamua kuchukua mwanawe wa pekee akaenda akamtoa sadaka.
Abraham was told to give out his only begotten son.
Wewe assume unachukua mtoto wako unamfunga kamba kwa Mungu unayesema unampenda.
He took you. Imagine you take your son that you love, you take it to God.
Shika funga miguu kwa Mungu unayesema unampenda.
You tie to God that you say you love.
Na hii yote ni kwa sababu amekubali kuongozwa na Mungu.
This is because he was ready to be guided by God.
Wewe unakutana na challenge ngapi zinazomchallenge Mungu wako, zinakuuliza maswali, hivi Mungu uko na mimi tena? Unakaribia ukata tamaa, challenge tu.
How many challenges in life make you where to God?
Kama ni kwenye moto utapita. Na anasema ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti nitakuwa pamoja na wewe.
God says,
Anasema hata katika moto hutateketea. Yaani njia za Mungu zina michongoma, zina milima, zina moto, lakini kwa aliye tayari atapita salama.
ways of God have everything.
Shara makosia kataa.
Amen.
Chezea kila mtu, lakini sio mtu anayeongozwa na Mungu.
Choke with everyone, not someone who is guided by God.
Maana sio mwenzako.
Because that's not your mate.
Anaweza kuonekana amekwisha kabisa kama Ayubu.
It can be seen like he's nothing, like Job.
Kwisha kabisa kazi yake.
He's completely nothing.
Lakini akinyanyuka hapo ndio reference ya mataifa milele na milele.
But when he rises, and that becomes reference for nations and nations.
Arabasia katata. Si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongozwa safari mazito kuyarahisisha. La, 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 si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongozwa safari mazito kuyarahisisha. Yaani kuna mahali Mungu akikufikisha my friend, anakuongoza, haangalii utajisikieje.
There is a place when God guides you, He does not feel how you're going to feel.
Hai, come on. Kuna vitu atavitaka kwako, haangalii unajisikieje.
He demands things from you without considering how you feel.
Lakini usalama wako ni wewe kukubali kutii uongozi wake.
But your safety is for you to obey his guidance.
Mungu hawezi tembea na wewe kama unajihurumia hurumia.
God cannot walk with you if you sympathize yourself and you are not prepared.
Haupo tayari. Yaani baadaye unataka asisitize na kusisitiza. Yaani kuna watu wengine wamepoteza uongozi wa Mungu kwa sababu unataka kusisitiziwa. Unataka Mungu arudie,
You want God to repeat, to repeat, to repeat, and again, and again, and again.
arudie tena, arudie tena na tena na tena. Anasema mimi sio Tom and Jerry. I cannot
Says, I'm not a cartoon. God will say like that.
Na ambaye umeshaelewa nini unatakiwa kufanya.
And what still you know what you're supposed to do.
Mungu anakuambia funga, unataka arudie.
God asks you to fast and you want God to repeat.
Ni roho wa Mungu kweli huyu?
Is this the Spirit of God?
Siku 10,
10 days?
masaa 12.
12 hours? No.
Bwana sema tena, sema tena, sema.
No, God, speak once again.
Unasikia kabisa watu wanakuambia inabidi utembee siku 3 kavu.
You hear God is telling you, you have to fast 3 days, dry fasting, and you say, uh-uh, 3 days?
3. Haya ndo baba anasemaga roho ya uadaifu.
This is what Dad is saying, the spirit of deception.
So unajitia na maandiko yale ambayo mtumishi anasema haraka. This is a spirit of deception.
Hivyo unatumia maandiko kusema kwamba ku counter sauti ya Mungu.
Unakuja unasikia madhabahuni hapa na kama sasa hivi ninavyohubiri na maana ni ujumbe wa mtu kukumbusha kafunge.
Roho ya uhadaifu.
So Mungu akitaka kukuongoza rafiki, lazima uwe
So when God wants to guide you, you must be prepared.
sema, lazima niwe tayari mimi.
I must be prepared.